Sitatoka hapa nyuma yako. Endelea.
Toka nyuma yangu jamani, niko nyumbani. Your Excellency the President, Dr. William Samoei Ruto, Riggy G, rafiki yangu, karibu sana nyumbani. And when I say home, Homa Bay to me is home. This is where I was born and bred. And in the shores of Lake Victoria down here is where I started my trade as a fisherman. Kama kuna hustler na mtu anafaa kujua mambo ya hustler ni mimi. Hapa ndio tumeanzia. And just to say a few things, Your Excellency. Down here, when I was working here, there used to be a company called Capital Fish. Capital Fish used to employ more than 10,000 people down here. As we speak, fish from Homa Bay is processed all the way in Thika. Kindly, if you can revive one here, it will be a big thing for the people here. The second thing, just 5 minutes away from here is a place called Olare. Olare is the home of the most sweetest pineapple you can ever get. But we need to add and put value addition to the farmers there. A food processing factory down here in Olare will make a lot of sense. Your Excellency, this is Homa Bay, the county of great potential. I'm telling you, sisi kuna watu wengine tunakaa hapa hatuamini kama wewe ndio rais, kwa sababu tulikuwa tunajua hii ni yetu kwa mara ya kwanza, lakini imekataa. Yaani kama ingekuwa ni mtihani, tulikuwa paka na marking scheme. Kitu ilikuwa tufanye ni utoe answer huku urudishe hapa, utoe hapa, na ilikuwa inaenda vizuri mpaka dakika ya mwisho, sijui ulipenyea wapi, unaelewa? Sijui ulipenyea wapi. Sasa wewe ndio rais na rais ni William Samoei Ruto, unaelewa? Na next week mimi naenda kusimama mbele ya chama yangu ODM kwa sababu nimeitwa kwa disciplinary committee na nimeangalia mashtaka yote, ile kubwa zaidi ni kuwa mimi ni rafiki yako. Sasa wewe najua ni rafiki ya baba na mnaongea, muongeleshe, kwa sababu nikiona watu tumeshtakiwa naye, Ojienda wakili, Karoli wakili, Jalas limesimama hapa. Sasa jamani, jamani, wasilimalize kama huko. Bwana sifiwe, watu wa Mabea, asanteni sana.
Ah, Jalas in the house. Haya. Jalas in the house. May I now invite Professor Tom Ojienda to make a few remarks. Karibu Professor. Na hakikisha umeokoa Jalas.
Your Excellency Dr. William Samoei Arap Ruto, the Deputy President Rigathi Gachagua, Head of Civil Service present, Mr. Felix Koskei, CSS present, PSS present, Honorable Members of Parliament, and of course those who have come to join us in this function. Ebu mnisalimie kwa juu hivi. How many of you welcome the President to Nyanza? Asanteni sana. Na wapi watu wa Kisumu? Nionyeshe mikono watu wa Kisumu. Karibuni. Your Excellency the President, I want to say two things. Of course, number one, Jalas, don't worry. I am your lawyer. And when I'm your lawyer, you are safe. We'll go through the process together. Your Excellency, we appreciate your visit to this region. We appreciate you because we know that your choice of Dr. Raymond Omollo as PS Internal Security will bear fruits for your ministry. I'm in a special position because the CS Internal Security, Professor Kindiki, has been my friend of over 10 years. So I know that he's a capable man because I know that I published a book with him some time back on maritime security. He's a good mind. Your Excellency, this afternoon, I just want to say this, that we belong to another party, ODM. And I think as members of the opposition in this hall, the six of us who are elected, we occupy a special place because we are a demonstration that your government is doing great things to Kenyans and to this region, and that is why we have chosen to deliberately work with your government. And there's no apology about that. There's no apology about that.
And Your Excellency, Article 38 of the Constitution gives us power to draw that conviction and to work with the government, because we know that once you are elected, you shall serve this country for the next 5 years. Or is it 10 years? I think for the next 10 years. The leader of majority is here, and he knows that we have continued to deliver in Senate for the people of this republic. And even when there were flare-ups in Sondu, I spoke to Aaron Cheruiyot, my leader of majority, and I told him that we need to make a concerted effort to make our people live together, because the border town of Sondu is the intersection for Homa Bay County, where we are today, Kisumu County and Kericho County. And we see no cause why people should wrangle over boundary, because any person living a boundary must learn to love their neighbor and to live together. It is a task we have undertaken to continue. We shall convene Aaron, we shall talk to the elders in Nyakach, in Kericho. We shall bring them together, and we shall seek the help of the PS Internal Security so that we gel the communities together and we continue living, because we see nothing unusual, because these are communities that have lived over the years and continue to intermarry. So, Your Excellency, we have the full confidence in your administration. We have the full confidence that you will guide this country, and we have the full confidence that even those who continue to complain, Your Excellency, believe that you are leading this country in the right direction. Your Excellency, I want to welcome you to Kisumu. We now have the Mamboleo Muhoroni Road that is on course. We have the Soin Dam where works are about to commence. We thank you that your agenda of development will make the people of this region see that you stand for delivery of results. And that is what we want for this country. And you mean the best for this country. How many of you agree with me? How many of you? So let us work with His Excellency. Let us support your government. It is our commitment that we shall support your government as we continue to lead this region. Thank you, Excellency, and God bless you.
Hata mimi nitasema machache kabla sijatoka hapo kwa jukwaa. One, Your Excellency, is to sincerely thank you for the hand of friendship that you have extended to us. We have been in various political formations with you, on and off, but when you assumed power, you welcomed us for the simple purpose to help bring development to our people. That is the friendship that we have. I don't remember you asking us to join UDA or to change our political parties, but just engaging us on the issue of development for our people, and we are very grateful. However, it has led us to holding the sharp end of the knife, but we are ready for it because we believe courage is one virtue which if you don't have, then all the other virtues are nonsense. And on this, we will fight like the gladiators of Rome. We will enter this ring with the words, "Lord, let me win. But if I cannot win, let me be brave in my attempt." We tuko tayari. Tuko tayari. Be assured. Finally, kuna watu wengi hapa wanakutarajia in other places. We have people from Gem here who would like to hear, unaenda kwao lini? Watu wa Gem wako hapa. Watu wa Bondo wako hapa. Watu wa Suba wako hapa. I don't want to make any date. I don't want to make any statement. Your Excellency, tell us ni siku gani unakuja huko, those three areas, vile tulipanga tumalize vitu zetu za kimaendeleo. Otherwise, we welcome you. Do not have any fear. Rudi na rudi tena. Na sisi tumeshika hiyo kisu na haitatukata. We have enough experience. Tunajua vile tunajipanga hata sisi. Asanteni sana jothurwa kuom rwak murwako go welo, Ray Omolo, Solicitor General Mose, CS Machogu, CS Owalo, PS Kombudo, gi PS Morati. Those are our people from Nyanza. We are behind you. Fanyeni kazi na wananchi and on behalf of the president. Asanteni sana, Mungu awabariki. May I now invite Mheshimiwa Silvanus Osoro, Majority Whip, kijana kutoka South Mugirango. Karibu sana.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Your Excellency Riggy G, and the guest of honor of today, Daktari Raymond.
Yangu ni machache sana, ni kukaribisha nyote hapa Nyanza na pia kuwaonyesha wabunge ambao wamekuja kucongratulate Mheshimiwa Raymond. Kwa heshima kubwa, Your Excellency, ningeomba wabunge wote ambao wamekuja for this occasion tusimame juu tafadhali. Wabunge wote. Wabunge wote. Ai, ai, ai. Your Excellency, utaniruhusu hapa, inaweza kuwa makosa sana. Nimeona wabunge kutoka area ya Nyanza kama wote wamezungumza except Mheshimiwa Nyamita. Nyamita, njoo hapa tafadhali, dakika tu moja, ndio wengine mketi kidogo, dakika tu moja, because nikiwa nimesimama hapa inaweza kuwa mbaya sana.
Asante sana Mheshimiwa Osoro. Your Excellency the President, the Deputy President, the Cabinet Secretary is present, and the PSs and all dignitaries. Nyasaye ber, seche duto. Your Excellency, indeed it would have not been very good if I don't speak because I am also a member of this church. Na wewe unajua my first time coming to State House when we met with you, we came with our global president. And you know the instructions alipeana hiyo siku. Leo tumekuja hapa and it's a Sabbath day, is a very special day for us. Na umesikia hata mahubiri yetu, it is clinically and scientifically delivered. Sio hii ingine. Hawa watu kwa hii kanisa yetu, all the pastors must go to the university, hata ndo wameita vice chancellor unaona hapa. Kwa hivyo hata kama mimi najua Waziri Kindiki anasumbuka na ile sheria, chukua script kutoka hapa kwa hao watu wa kanisa wakwambie how to run a proper church. And thank you very much for the powerful words. Your Excellency, we want to thank you for visiting this region, particularly Homa Bay. I thought it was 3 times, but I've been told it is 4th time that you're coming here within a year. We continue to welcome you. Wengine wetu tuko under a lot of pressure. Umesikia Mheshimiwa Jalang'o amesema tumeitwa disciplinary committee. Mimi nimepata barua yangu. Makosa nimeandikiwa ati nilikuja kwa ofisi yako kuona the President of the Republic of Kenya. Baada ya hiyo tukaenda kwa Deputy President. Sasa mimi nashindwa in my day-to-day running of activity. I am a member of parliament in the National Assembly. I oversight your government. We interact with you even in committees of parliament through your officers. What is wrong in me discharging my duties in asking you within the vastness of the nation, as you are considering other regions, ukumbuke watu ya Migori na watu ya Nyanza? Iko makosa? Be nitie makosa kanyo? Lakini sisi tutaenda. The next thing I wanted to tell you, Your Excellency, kabla ukuje hapa, and I think it's a very big issue, watu wamekuwa wakisema hapa, at our border in Sondu, in fact, that is the latest thing watu wanajaribu kusensationalize around this area. Ati watu kutoka Kalenjin wanaua Wajaluo pale Sondu. Sisi na nyinyi ni Nilotes. Sisi ni mandugu na tumekaa kwa amani. Today you are here. I spoke to the CS Interior. He said he was there in the morning. Your Excellency, you are here. And I think part of that sensationalization, hiyo kuiweka watu waanze kuona huruma, ilikuwa ni kwa sababu your PS for Interior was having a homecoming. I am sure the senator for Kericho is here, the senator for Kisumu is here, and all of us leaders from this region, including your good self, Your Excellency. Tusaidie hiyo mambo iishe kabisa, au watu wakae chini, hiyo mambo ya conflict ikwishe. The other thing I wanted to say, and this I want to say on behalf of the church, Your Excellency, kanisa yetu limetushikilia sana, and it's a very predominant church around this area. Wakati walikuwa hapa, ulisikia wakiintroduce hapa tuko na mapresidents, alafu wakaintroduce iko jamaa yao ya protocol. Pastor Ken, hebu simama. Pastor Ken yuko wapi? Kuja hapa rais, hata uende umsalimie. Huyu, this is the gentleman who organizes the church, anapanganga hata hao watu wengine wote. Mimi najua unatupenda, umetupatia Raymond. Ukipata nafasi mahali kidogo hapo, Your Excellency, kumbuka huyu Pastor Ken, weka yeye mahali hapo akae. Akwayo kosoka kwayo. And finally, on issues economic in this area, vile wamekwambia mambo ya samaki and cotton in this area, mimi natoka pande ya Sugar Belt. Tusaidie ile Factory ya sukari ya ikwamue, watu waanze kupata pesa. Mwisho, tumekaa na wewe more than 5 times. There is not a single time in any of those meetings ambayo umeongelesha sisi mambo ya siasa. Many people think here every time that we seek even an appointment to come, unatuongelesha mambo ya siasa. You have always asked us ni nini unataka tufanye. You came to my constituency. There are promises that you made. I want to report here, Your Excellency, that we are making very good progress with your officials. And after thinking about another 2 weeks like this, I'll be seeking the Minister for Health and the Prime Cabinet Secretary wanakuja kufungua pale groundbreaking, hospitali inaanza kujengwa. Wewe kuja, kuja tufanye maendeleo, wengine wataongea, ikifika usiku watalala. Asanteni sana.
Wewe dakika moja yako imekuwa 5. Dakika moja, mheshimiwa.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Your Excellency, the Deputy President, all protocol observed. I want to thank you for three things. First, for giving Ray a job. And Ray, the Bible tells me in the first book of Thessalonians 5, 16, 17, 18, give thanks, rejoice, pray until something happens. I, as your friend, I call upon the Lord to bless you. As put in the First Chronicles 4, verse 9, the prayer of Jabez. May the Lord expand your territory. Your Excellency, secondly, I want to thank you for nominating the Chief of General Staff from Siaya, Francis Ogolla. We are very happy with you. Number three, for nominating CS Owalo. Your Excellency, the people of Gem are pregnant. They are waiting for your coming. Today was the day you were supposed to come, but we are here. I'm sure in the next couple of days, they will know when your visitation will be right. Your Excellency, Caroli heard what I was saying in the morning, that for the first time in the history of Kenya, all the MPs in Kenya, they're not talking about it, we have received CDF by the 10th of July. Nobody, for 5 years I was in Parliament, we always received the last batch in October. And people, even those who are talking about taxes, the counties have already received all their monies. And they are saying don't collect tax. I challenge them. If they really believe we should not collect tax, they should not tax our mothers in the markets. I'm challenging them because they cannot talk left, right, and they're getting money direct from your government. Your Excellency, I believe we are on the right track, we are on the right direction, and we will be judged correctly. You know what Jala said? Our team, they have been given one letter each. I am the only one who has been given two letters. I'll be told to, I'm summoned on Tuesday and summoned on Wednesday. I know why they are summoning me. Tutakutana huku mbele. Asanteni sana.
Haya, finally, Mheshimiwa Bur.
Your Excellency, Dr. William Samoei Ruto, CSS, Deputy President, yangu itakuwa machache sana because of time. Your Excellency, mine is just to thank you for appointing our son and my friend, Dr. Raymond Omolo, as a PS Internal Security. As an MP from this area, Your Excellency, tunajua umeingia kazini saa ile mawimbi yako mengi. Wewe kama captain wa hii vessel inaitwa Kenya, tunakuomba mheshimiwa, ukae tuna nguvu kudhibiti meli inaitwa Kenya na endelee mbele. Jothurwa untie. Jothurwa untie. Adamo na wach kama. Apaka ng'eny koso ok ng'eny? Apaka ng'eny lo kamano. Uyiena mondo wati gi rais koso kik wati gi rais? Jadi moyie mondo wati gi rais mondo wakel maendeleo Nyanza ka. Mtukufu Rais amesema wametupatia idhini tufanye kazi na wewe na tulete maendeleo hapa Nyanza. Asante sana, karibu Nyanza.
Haya, asante sana. Sasa hao wameisha kwa sababu ya muda. Wale waheshimiwa tena sasa, tafadhali tusimame ni waseme tu majina. Simameni sasa. Haya, huyu kutoka Patrick Chuka Igambang'ombe, mbunge wa Chuka Igambang'ombe kule Tharaka Nithi County, keti chini. Mpuru Aburi kutoka kule Meru, no peu, keti chini. Mheshimiwa Nelson ambaye sasa nasikia hapa ni anti zako kutoka Belgut. Mheshimiwa Kitayama Marwa Kutoka Kuria East. Yeye anajulikana. Huyu nywele nyeupe kutoka kule Meru. Hebu geuka kabisa mheshimiwa, watu wakuone. Asante sana Mheshimiwa Rindikiri. Mheshimiwa kutoka Limuru, Lari. Mheshimiwa kutoka Lari, Kihangara. Kahangara. Asante sana, keti chini. Mheshimiwa Dido Raso kutoka Marsabit. Asante sana. Mheshimiwa Tongoyo na introduce wa mwisho huyu Mheshimiwa Hussein, yes. Yes, kutoka kule mwisho Northeastern, the other part. Sasa Mheshimiwa Tongoyo ndio chairman wa Security Committee, Your Excellency. Yeye ndio walifanya vetting kwa Mheshimiwa Raymond, wakasema ya kwamba is fit to hold public office na wakampatia kazi. Kwa hivyo Mheshimiwa Tongoyo, wave wakuone unafanya kazi vizuri pamoja na wenzako. Your Excellency, niseme kwamba hii area yetu ya Nyanza, because watu wengi husema Nyanza, wanasahau sisi kama jamii pia kutoka sehemu ya Kisii tuko ndani ya Nyanza. Hii area yetu yote ya Nyanza tunataka kukushukuru sana kwa heshima sana, kwa sababu ya zile vitu ambazo na zile appointment ambazo umetupatia. Huyu Mheshimiwa Raymond wakati ya kura, Your Excellency, tulikuwa tunakutana na yeye and it was not fashionable to even appear ya kwamba umevaa kofia ya yellow wakati huo. Tulikuwa tunakutana na Mheshimiwa Raymond, anatuambia tujikaze, anatutafutia kitu kidogo kwa mfuko, tunaweza kucampaign pamoja, anatuwekea gari mafuta sometimes. And today we want to appreciate you big time, Your Excellency, for rewarding those people who work hard for this government. Thank you very much. Your Excellency, kidogo kuna challenge watu wanashinda wakizungumza, haswa kwa sababu ya hii maneno ambayo inaendelea katika hii nchi, kwa sababu ya kupoteza kura. There are two things that people do not know. You approached us in Parliament, Your Excellency, na ukatusukuma tuweze kuimpose taxes on the people who import fish from China. Kwa sababu watu wanaenda kule China, wanapata fish that is very cheap. They bring it locally. Our fishermen kutoka hapa Homa Bay na Kisumu na kwingine wanakosa market kwa sababu kuna cheap fish kutoka kule China. Ukakuja ukasema ya kwamba we raise taxation on the fish importation, ndio tuweze kupandisha kidogo wale local farmers waweze kupata mahali pa kuuza. That cheap importation of fish ndio ili cost watu wa hii area, factory industry ambayo ilikuwa hapa ikafungwa kwa sababu hakukuwa na market ya kuweza kuuza fish cheap ilikuwa inakuja. Tunakushukuru sana. Lakini kuna maneno kidogo, Your Excellency. When you look at Mheshimiwa Raymond, kuna watu wanamwangalia wanaona kwa sababu yeye ni mpole, kwa sababu yeye ni humble, kwa sababu hana maneno mingi, anaenda kanisani. Wanamdharau zaidi, wanaona ya kwamba hata wakiandamana hizi area zote zote zote, yeye ndiye anaweza umia. Your Excellency, tunakuomba ujue ya kwamba watu wa hii area hawana ubaya na wewe, ni element tu kidogo ambayo inatumwa kwa barabara kuja kuangamiza watu wengi ambao wanakusupport. Most of these people support you from the entire region ya Nyanza and we support you. Hizo mipango zote ambazo umeweka, mipango za Hustler Fund, hata hii ya walimu ambayo inakuja, tunakuomba kwa heshima, barua nyingi pia zikuje hii sehemu, ndio watu wetu pia waweze kupata kazi. Kwa hayo mengi na machache, Your Excellency, wacha nichukue fursa hii nialike the majority leader wa Senate aweze kuzungumza machache.
Asante. Your Excellency the President William Ruto, Deputy President Rigathi, viongozi, chief guest wa siku yetu ya leo ambaye tumekuja kumshabikia Dr. Raymond Omollo together with your family, wakaaji wa Kanyipir na Homa Bay kwa jumla. Naomba niwasalimie jothurwa untie. Nyasaye ber. Seche te. Asante. Ningeendelea zaidi na Kijaluo lakini His Excellency the President atapotea kidogo. Anataka asikie kila kitu ile mimi nasema. Your Excellency, kabla nizungumze, kuna senators ambao wamekuja kumpatia mkono wa baraka ndugu yetu Raymond Omollo who are here. I just want to request them to stand, just like our colleagues in the assembly, about two or three of them. I've seen one, that is Senator Methu from Nyandarua County. Just wave. Thank you.
There were others probably they left with the team that has left earlier. Your Excellency, I'll be very brief. Ya kwanza, nataka nimpe pongezi huyu Dr. Raymond. Dr. Raymond, many people have said very good things about you. And I cannot contradict them because knowing you as a person, I can give testimony kwamba the things that people are saying on this podium are true about you. Many times, people only say good things about people when they are dead. But I want to tell you the truth that the people that have spoken here represent the truth about who you are as a person. The only thing I didn't know, but it is in line with your character. I was wondering why you are such a resolute person. Sikujua ni kwa sababu wewe ni wa hii kanisa ya wa Adventista. You know, Adventists are very resolute and once they are decided on something, that is the direction they take. That is why huyu, Your Excellency Raymond, many people maybe may have forgotten that this Raymond was a CEO in the previous administration.